Tukiwa na alama 4, kwa maana tumekwenda kupata alama 1 kwenye uwanja wa ugenini. Ni jambo la kujivunia kama Young Africans. Hesabu zetu za kwenye grupu zinakwenda vizuri so far, kwa sababu tayari tumesha achieve kupata alama 1 ugenini. Sasa nguvu, akili, mawazo yetu yapo Benjamin Mkapa kwenye mechi mbili za nyumbani ambazo zinafatana. Nguvu ambayo mashabiki wetu walitupatia kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, tunaamini itakuwa mara mbili ya pale na tutakwenda kuandika historia yetu ya kucheza robo finali ya kombe la shirikisho la CAF msimu huu.
Kupitia mchezo wenu dhidi ya Real Bamako, ni lipi mmebeba kama funzo kuelekea kwenye michuano ya mchezo unaofuata wa kimataifa?
Kila dakika 90 kwenye michuano hii ya Afrika ina funzo ambayo unachukua. Ukubwa wa funzo unatokana pia na ukubwa wa changamoto ambayo unaipata kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo sisi kama Young Africans pia tumejifunza kitu pale na naamini inshallah tutakwenda kufanya vizuri wanakuja nyumbani kwenye mchezo wa marudiano.
Mchezo unaofuata katika dimba la Mkapa tumeona tarehe 8 pale mnakutana na Bamako.
Yeah.
Maandalizi yakoje ya Kamwe?
Maandalizi yako vizuri kabisa, na tuwaambie mashabiki wetu, wachezaji wote, benchi la ufundi lote linaamini nguvu yao, hamasa yao, morali yao ikiwa mara mbili ilivyotokea jinsi ya TP Mazembe, basi tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo huu. Kwanza mnaniongelesha sana. Tano zetu ziko wapi hapa? Tano zetu ziko wapi?
Milioni 5.
Na sijamuona.
Nataka uzione hapa hapa, mkabidhiwa hapa hapa. Ila wenzenu walifika hapa wakaenda kukabidhiwa kule na serikali.
Tano ziko wapi ndio muhimu. Zinaenda kule nyumbani.
Kuna sehemu mnakwenda kukabidhiwa.
Sawa. Sasa msiniongeshe gari kaniacha. Maka mgao nao kutafuta. Na mimi niziwae.
Lakini si unaona unavyotapeliwa na wachezaji
Yaani hawapokei simu, kwa hiyo niliwaambia tukishuka hapa ninao.
na Mayele yule pale.
Bwana ngoja wewe tunaitia Mayele, wewe tunaitia Mayele hapa.
Mwite Mayele hapa.
Fiston mchezo huu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na nadhani tumesahau mechi iliyopita ya Jumapili, na hapa ni mchezo mwingine tunacheza nyumbani, na sisi target yetu ni mechi zote za nyumbani lazima tupate ushindi, na kesho tutaingia uwanja wa mazoezi tuna.
Kuna zoezi la mama hapa. Njoo njoo tuchukue hela yetu kwanza Mayele. Njoo tuchukue hela yetu. Hela yetu bwana.
Mayele hela kwanza.
Njoo kwa kibunda, interview zipo, njoo kwenye kibunda. Hizi hapa. Tatu, tunarudi kutoka Mali tukiwa na alama 4 kwenye kundi letu. Maana yake ni kwamba kama club tumefanikiwa kuvuna alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zetu kwenye group letu bado ziko vizuri, na tuwaambie mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Young Africans malengo yake makubwa msimu huu ni kucheza kwanza robo finali ya kombe la shirikisho. Na kwa jinsi hesabu zilivyo, kila kitu kipo sawa. Sasa tumefika hapa kama ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa kwenye michuano hii tutapata milioni 5. Na sisi vijana wamekwenda kupambana pale Mali tukapata goli 1. Kwa maana yake kwenye zile 15 tunaongeza 5 zinakuwa 20. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe kaka yangu Msigwa hapa ambaye ndio amekuja na hichi kibunda na amependeza. Kwa tukwambia umependeza na uzi wako wa njano wa haya. Huu ni uzi wa kimataifa, uzi ambao haumkatai mtu. Tunafahamu jezi zingine huwa unavaa tu kwa sababu ya kazi, lakini ni jezi ambayo unaivaa na unajua kwamba unapendeza. Karibu sana uzungumze, na hapa tuko na rais wa club, tupo na captain hapa na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya taratibu nyingine kuendelea.
Asante. Asante. Yanga oye. Yanga oye. Kwanza kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuwapongeza kwa dhati Yanga Afrika kwa ushindi ambao mliupata kwenye mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe wa bao 3-1, lakini niwapongeze kwa sare ya bao 1-1 ugenini Mali dhidi ya Real Bamako. Real Bamako sio timu ndogo, sio timu ya kubeza, lakini kama mmeweza kupata sare nyumbani kwao, manake kwa Mkapa hawatoki. Na tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri kwenye mechi yenu ya tarehe 8. Najua mnacheza na Real Bamako uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Nawapongeza sana viongozi wa Yanga, Mheshimiwa Rais, hongereni sana. Mheshimiwa Rais ameniambia nije niwasilishe mchango wake wa kuwatia zishusheni kidogo.
Sasa mic zishuke. Kibunda kionekane.
Nilikuwa nasema Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasilishe ahadi yake aliyoitoa ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo Yanga watalifunga kwenye michuano yao ya kombe la shirikisho, lakini Simba watafunga kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa.
Najua hapa sitaki sana kutajataja Simba, lakini Mheshimiwa Rais anatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli kwa timu zote mbili kama alivyoahidi, na niko hapa mbele yenu kuwakabidhi fedha za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, akiahidi anatekeleza, hakuna longolongo, hakuna kusubiri mpaka mrudi nyumbani. Ndio maana nimetoka Dodoma leo asubuhi, nimekuja kuwasilisha pesa ya Mheshimiwa Rais shilingi milioni 5. Hizi hapa Mheshimiwa Rais, milioni 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais anataka muendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Muiwakilishe vizuri nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, na yeye amedhamiria kuhakikisha eneo hili la michezo analishika vizuri. Kwa Tanzania ameanza na timu ya taifa, amekuja na timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na ataendelea kwenye miundombinu na kila kitu. Hongereni sana Yanga na kila laheri kwenye mashindano yanayofuata. Nondo, Captain Mayele, uko vizuri? Uko bie? Safi, hongereni sana.